Nyumbani.
Anakuja yeye anataka kunipiga.
Nenda nyumbani basi. Jamani. Ndio ya dunia haya. Kumbe. Ah, mwanamke ana kishindo yule. Ah, mama, umefika eh? Ah, sawa. Wacha ni chukue hii stuli yangu hapa, hichi kiti changu, alafu nije.
Haya.
Haya. Mama, nimekukelisha sana. Oh, sawa. Wajua hii kazi yetu ya mzee wa mtaa ina mambo mengi. Mara itwa kule, mara fanya hivi, mara fanya hivi. Lakini tuachane na hayo. Haya, niambie, ulikuwa kimbizwa na nini wewe haswa mpaka ukanigonga? Kama nagongwa na gari kubwa na mpaka nikakwambia haya nenda huko kwangu, ilikuwa ni nini?
Sina mume wangu.
Mume wako ana nini tena?
Si alikuwa anifukuza nipige.
Kisa na maana mpaka kupigi.
Mume wangu hata sijui ana mapenzi gani. Ana wivu tu, wivu, hata sielewi wivu wa vipi. Hataki kuniona na mtu kabisa. Hataki kuniona ninasimama na mtu. Kila nikisimama na mtu ni wangu. Ndio jana akaanza kunipiga basi. Ana wivu wa kipuuzi tu.
Hebu nieleze vizuri, wivu wa kipuuzi vipi?
Yaani hataki kuniona na mtu yoyote. Kila nitakaposimama na mtu ni wa kwangu.
Ah, kwa hivyo yeye hataki kukuona wewe unsimama na babu yako, ni babako, ni kakako, ni nyanyako, ni nani, hataki kabisa.
Haelewi, haelewi, haelewi.
Ah, basi kweli ana wivu. Sasa hiyo kazi rahisi. Sasa mimi nilikuwa nakuomba hivi, rudi kwako nyumbani kule, ukamuite mume wako, tuje tuketi hapa chini tuyazungumze hivi, tuwasuluhishe, alafu niwashikanishe. Haya, mrudi kwenu manyumbani.
Aka.
Kwa nini sasa utaki?
Siendi.
Ila utaniletea makubwa wewe, uendi.
Siendi, nabaki hapa hapa. Akinitaka atanifuata.
Uendi kivipi tena?
Sasa nikienda huko si ataniua. Mimi siendi, nitabaki hapa hapa.
Ah, wewe wajua hapa kwa mzee wa mtaa kuna mambo mengi. We nenda zako nyumbani. Wajua mimi naketi hapa hapa paweza kuja watu wakawa wananihitaji.
Sasa hii hawapo. Twende, wakikuja utatoka.
Ah, we nenda ndani basi.
Hamna. Twende sote.
Ah. Ah. Ha, sasa ha twende.
Mzee wa mtaa jamani. Hata standby ya kusugulia masufuria hakuna. Utajua mwenyewe, acha nioshe hivyo hivyo. Ving'are vising'are.
Wewe mzee mtaa. Mzee mtaa. Mzee mtaa.
Nini? Ah, mbona fujo na asubuhi nini?
Sina cha fujo. Sina cha fujo mzee. Kwanza habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mke wangu amefika huko kwako.
Mke wako ni yupi? Mimi nashinda na watu wengi sana hapa nikifanya kesi.
Ah.
Sasa mimi simjui mke wako.
Nisikilize mzee wa mtaa. Mimi hii hatua nilochukua ni hatua ya kwanza. Maana serikali yaanza mashinani mzee.
Hapo umepata.
Ndio nauliza mke wangu amefika huku kwako?
Hajafika mke wako. Kwanza mimi hata hivi ndo nakuona mara ya kwanza. Sikujui wewe.
Sikiza mzee wa mtaa, nisikilize kwa makini sana. Mke wangu nafikiri ametoroka nyumbani kwangu na mimi najua hapa ndo mahali pa kwanza yeye kufika kama mzee wa mtaa.
Ah, mimi ndo nakwambia sikutambui wewe na wala sina mtu yoyote.
Unitambui vipi? Wewe si jana tulikutana pale kichochoroni pale, mimi nilikuwa nafukuzana na mke wangu, hata unijui vipi wewe? Unijui vipi mzee?
Ah, wewe basi mimi najua wazi ulikuwa mkimbiza mtoto na ile fimbo watu waende kamchape ni mwanao kukosea. Kumbe hata ni mkeo.
Sikia mzee, mke wangu naona ananitafuta roho.
Na
Ananitafuta roho mzee. Basi kwa taarifa yake na yako wewe pia. Habari ndio hiyo. Mimi nataka mke wangu. Sawa? Hivi nikimkosa naenda ripoti polisi mimi. Aya.